Langu lilokuwa lilofuata ni lingekuja tu kwa Khalid Aucho. Ndacha nisikilize goli la pili ambalo lilitukumbusha uwepo wa daktari
Yanga Afrika walikuwa na Yannick Bangala na Mudathir eneo la kiungo.
kwenye kiungo chini pale.
Mudathir Yahya ni box to box midfielder per se, yani yeye atakipata mpira atakimbia, atashambulia. Ukiwa na Aucho una uhakika wachezaji wako wa mbele watakuwa flexible kufanya wanachojisikia, kwa sababu yeye hataondoka kwenye eneo lake, atalinda eneo lake la msingi. Mpira ni mchezo wa nafasi, atalinda nafasi yake. Ukiwa na Mudathir Yahya una uhakika atashambulia na atarudi kulinda. Ikitokea Mudathir ameenda kushambulia ukapigwa mpira, hapa hata kuwepo mtu. Ndio hasara ya kuwa na box to box. Ndicho ambacho kimewatesa Simba msimu mzima. Ukienda nao kwa kasi, Muzamiru atakuwa juu, Kanuti atakuwa juu. Hapa katikati atabaki mtu. Utakuta Kapombe ameenda kushambulia, Zimbwe kaenda kushambulia, Inonga inabidi asogea atanuke, Onyango anatanuka, katikati patabaki wazi. Aliwafunga goli Hamza Kabaa kwenye mechi ya 3-0 hapa. Aliwafunga goli, yes, Raja aliwafungia katikati kwa sababu wamekimbia, eneo lile limebaki, ma fullbacks wameoverlap, viungo wamesogea. Onyango na Inonga wametawanyika mita karibu 15 kutoka kwa kila mmoja. Kitendo cha wao kuja kurudi wanakuwa kwenye panic. Ndicho kilichotokea hata juzi. Lomalisa kapiga mpira wa tik-tak, umetua umeanguka pale katikati. Mudathir amesogea mbele alikokuwa anaenda kushambulia kabla ya mpira mrefu kupigwa ili Lomalisa aruke tik-tak. Yaani Bangala amesogea upande wa kumsaidia Juma Shaban ambaye alikuwa amesogea ku overlap. Hapa katikati akabaki Mwamnyeto, akabaki Baka pamoja na fullback ya kushoto Lomalisa mwenyewe. Kilichotokea jamaa kapita kwa sababu wale wanaanza kurudi kwenye maeneo yao ya kuzuia, wanarudi kwenye default setting. Unavyorudi kwenye default setting, huyu kashaona mwanya. Ni rahisi sana kuweza kufunga kwa sababu wewe unakuwa kwenye panic ya kutafuta mpira, yeye yupo kwenye comfort zone kwamba hapa akiniangusha ni penalty, hapa akija vibaya naweza kumpiga chenga, uwanja unateleza kama hivi, basi ni rahisi sana yeye kufanya makosa. Level of commitment ya makosa inaongezeka kwenye eneo kama lile. Unaona magoli mengi anayofunga Chama, yaani mtu yoyote, striker yoyote mwenye utulivu kwenye box ni sumu sana kwa mabeki, ni sumu mno, kwa sababu mabeki wote huwa wana pupa ya kuokoa. Ndio maana kitendo cha kutaka wewe uoshe mpira utajikuta yule akinyanyua mguu na wewe ushatega kutanda, anake huyo ashapiga hatua moja, wewe unapokuja kuitafuta ya pili, yule anaelekea golini. That is a goal. So absolute unahitaji kiungo ambaye mipira mingi kama ule mpira aliopiga Lomalisa ukianguka pale, yeye angekuwepo kwenye lile eneo, na hata kama asingekuwepo kwenye lile eneo angeenda kutia pressure mapema kwenye lile eneo na pengine hata kufanya madhambi. Sometimes inabidi ufanye technical foul kwa sababu unaangalia wenzangu walivyokaa huku nyuma, mimi nikipitwa hapa ndo basi tena. So lazima uangalie wachezaji unaocheza nao.
Bana mtazamaji, kuna elimu hapa tumeipata. Watu wengi walipeleka lumbesa la mzigo kwenye mabega ya Stephane Aziz Ki. Vyombo vya habari, nyinyi wataalamu mbalimbali mlikuwa mnatuambia, wapo walikuwa wanatuambia kwamba kuna nafasi ambazo Stephane Aziz Ki hakuwa katika usawasawa wake ambao tumeuzoea. Kuna nafasi alipunguzia Yanga kuwa na ubora kwenye eneo la tatu. Lakini wewe umeniambia kitu kingine kabisa kwamba ukiacha yote Yanga alikuwa na misi zaidi Khalid Aucho ili kutoa shape. Tukiwa na mpira tunakuwaje na tukiwa tuna mpira tunakuwa na umbo gani? Nimesikia na kitaalamu unaniambia hata Simba ndio wanachomisi, na ndio maana kila siku wanasema wanatamani Mkude aingie kwenye ubora wake, labda angekuwa na angalau huo utulivu kwenye lile eneo kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Sasa mimi utaniambia kama sio Johan Cruyff basi ni Vicente del Bosque aliye kusema ukimtizama Sergio Busquets unaweza usielewe mpira, lakini ukimtizama Sergio Busquets kwenye mpira yeye ndo kila kitu. Kwa maana niweke vizuri, ni Vicente Hispania timu taifa hiyo 12 alikuwa kwenye Euro.
Anasema Vicente del Bosque anasema Vicente, yes, 2012 wakati wanatoa Euro kwa kumfunga Italia, aliulizwa kuhusiana na performance ya Sergio Busquets, akasema ukimtazama Busquets hutauelewa mpira, ukiutazama mpira utamuelewa Sergio Busquets.
Nice. Yeye ndo hiyo ya Khalid Aucho, kama kutokuwepo kwake tumepata meaning kwamba kwa Yanga ya sasa ilivyo, kumbe ilikuwa inamhitaji mtu kabla tujampelekea Aziz Ki lawama, Yanga ilikuwa inamhitaji Khalid Aucho kwa gharama yoyote, ama mchezaji mwenye lile daraja lake.
So Mechi zote walizocheza Yanga msimu huu wamemiliki sana mpira.
Namba zidanganya.
Kasoro mechi ya TP Mazembe hakuwepo Aucho kwenye michuano hiyo.
Ilifika ball position ile, nafikiri mchezo mmoja ule alizidiwa.
Yanga walizidiwa. Yes, dhidi ya TP Mazembe kule Kongo.
Yes. Na nataka kuna mechi nakumbuka ilibidi aingie sabu aliocho haraka haraka, si mechi ya ligi, si mechi gani?
Yes. Ni kwa sababu authority ya eneo la kiungo inamhitaji mtu aina yake. Unajua Aucho usimchukulie performance yake, mchukulie mind yake, mentality yake, mchukulie na experience. Aucho amecheza na wachezaji wengi wakubwa.
Yes, kazurura sana duniani.
Faruku Mia, Tony Mawejje.
Uganda the Cranes hiyo.
Yes, na yeye ndo unaweza kusema ndo alichukua nafasi ya Tony Mawejje.
Wakati Faza akiwa anaondoka.
Yes. Amecheza na Dennis Iguma.
Mtu sana.
Wote wale wanaweza kukupa aina tofauti ya uchezaji, lakini Aucho anachokuhakikishia ni kwamba yeye timu ikiwa na mpira atakuwa kwenye eneo safe, na ndio maana watu wengi kwa nini hawamuoni Aucho? Kwa sababu hapasi unapoomba mpira, anapasia sehemu salama kwanza. Principle ya kutunza mpira, retain the possession, ku retain possession, ni lazima upeleke mpira kwenye maeneo salama tu. Hata huyu Zawadi Mauya ambaye watu wengi unpopular, wanaweza siniunge mkono, lakini Zawadi Mauya ukiwa naye una uhakika wa usalama wa mpira kwa asilimia nyingi sana. Ni aina ya wachezaji ambao hawakimbilii kupiga pasi mbele au kwa sababu wewe unaomba. Vipi nikikupigia ule mpira ukaucontrol, alafu yani nikikupigia hivi wewe ukiucontrol utautanguliza hatua moja, defender atakuja ucheza. Maanake tumepoteza possession. Cha kwanza, linda possession. Kulinda possession lazima uwe na kiungo ambaye ana authority ndani ya kiwanja, ana uwezo wa kuambia rudi hapa, nenda pale, nenda pale. Aucho ni nahodha wa timu ya taifa ya Uganda, anacheza na Bobo Sibiaruhanga kwa sasa kwenye eneo la kiungo, Siraji Sentam, wote wale ukiwatazama ni watu ambao wanaweza kawatuma kazi, na ndio maana last season Young Africans walikuwa bora sana.
Na mechi ya Tanzania tuliona
This season Yanga akicheza Aucho wanakuwa na uhakika mzuri wa kupush muda mwingi. So kukosekana kwa Aucho kwangu ilikuwa ni pigo, lakini kwa Aziz Ki ni bahati mbaya kwamba watu wengi huwa tunatazama mpira, hatutazami matukio ya mpira. Mpira unaamuliwa na matukio na sio game. Ukisema passing kila mtu anajua. Ukisema kupoteza mpira kila mchezaji anapoteza mipira. Nitakupa mfano mwepesi tu. Aucho wakati amefika nchini, watu walikuwa wanalalamika kwamba anapiga pasi hewa. Siku hizi wanasema anakaa na mpira sana. Ndani ya msimu mmoja Aucho ana magoli 9 kwenye ligi, magoli 2 kwenye CAF Confederation.
moja.
Aucho huyu ambaye tunazungumza kwamba alikost Yanga, kwa nini nakwambia watu hawaoni matukio? Watu hawakumuona Aucho kuumia mapema, hawakumuona kabisa. Nani Aziz Ki hawakumuona kuumia mapema.
Mchezo wa finali alibebwa na Machela akaondolewa uwanjani baada ya kutoka.
Yes. Tena ile ni baada ya kutoka. Lakini mimi nimemuona kipindi cha kwanza, mimi natangaza mpira. Kwa sababu natangaza mpira, kila movement inayotokea mimi kwa sababu naisimulia naiona. Kuna muda kama dakika 8 ya 10 kipindi cha kwanza umepigwa mpira mrefu, Aucho aliureceive kwa mguu wake wa kushoto.
Na nini Stephen Aziz Ki?
Nani Stephane Aziz Ki nafikiri amekaa sana Aucho. Amereceive kwa mguu wake wa kushoto. Ila anaanza kuzunguka kwenda ili atengeneze pasi ya mwisho ama pengine apige. Akaja akakutwa na watu wawili. Osama Chita alikutwa pia na Zinedine.
Si akaanguka kuna muda.
Ile aliyogongwa alipigwa, yani alikutana na mtu ambaye amegadi, akakutana na kifuani. Nilishtuka kwa sababu alionyesha kabisa kwamba ameumia. Yani alionyesha kuita msaada. Unfortunately pale pale ukapigwa mpira mwingine kwenye eneo lile, baada ya wale kuokoa ukarudishwa kwenye eneo lile, nikamwona ana force. Lakini kwa wale waliokuwa wanasikiliza radio, nakumbuka nilisema sana kile kitu, nikasema Aziz Ki ameumia tangu kitambo sana. Namuona hivyo. Sijajua kwa nini bado hawajaona haja ya kumsaidia, kwa sababu ninachokiona kuna muda alikuwa anapoteza mpira, unamwona anajisikilizia. Ni eneo ambalo alipigwa ni chembe hapa, ni karibu na chembe ya moyo, sio rahisi. Ndio maana sikushangaa nilivyoona ametoka afu machela inaitwa kumtoa kumpeleka vyumbani. Ni mchezaji ambaye kwangu Unaweza kusema kwamba amewaumiza Young Africans, lakini wasingefika hatua hiyo bila goli lake dhidi ya Club Africain. Wasingefika hatua hiyo bila yeye performance yake kuwa bora kwenye michezo mingi. It's a bad day in office. Ameumia mapema unfortunately. Watu ila hawajaliona, wameliona zaidi la kupoteza mpira. Mimi si muumini sana wa kulaumu mchezaji kwa sababu within a pitch kuna vitu vingi sana. Wale waliocheza mpira wananielewa haraka. Yaani si kila siku utakuwa kwenye ubora wako. Mimi nakumbuka 2015, 2014 15 ligi ya mkoa wa Iringa. That time nimeenda kugongana na mchezaji kwenye mpira wa kawaida tu wa kuania juu. Pap, ile collision tukagongana kawaida, nikatua chini, nikainuka, tukaendelea na mechi. Kitendo cha kumaliza mchezo nilihisi kizunguzungu kikali mno ambacho kilinifanya mpaka nisione kinachoendelea. Ukiwa unakimbia damu inachemka, unaweza usione ile hali, utakuja kuiona ukipata mapumziko kidogo tu. So the same ambavyo niliona ile kwa Aziz Ki, haikuhitaji dakika nyingi kujua huyu kaumia, hasa kama ni mtu wa mpira, kwa sababu kuna maeneo ambayo ni sensitive tu. Ukipigwa kwenye mpira wa miguu absolutely tunaumia. Mtu akikupiga hapa enka, kukiwa na baridi kali, tegemea unaweza kukaa muda mrefu. Mtu akikupiga ugoko, shin guard haijapanda, absolutely tupo kwenye risk.
Ndio akipiga kwa chini ya magoti hapa chini
Mtu akipiga hapa kwenye tendons hizi, lazima utaugulia. Mtu akikupiga chembe ya moyo, hii ni mbaya mno, kwa sababu kwanza unakimbia, hewa ndo ina nani, mbavu ukizikunjua, ribs zinavyokwenda kufunguka na kufunga, kuna possibility kama amekutengenezea adhara kubwa sana, lakini haiwezi kuonekana. So definitely mimi kwa Aziz Ki siamini kama alicheza vile kwa sababu ni yupo chini ya kiwango. Alicheza vile kwa sababu alikuwa ameumia. Ndicho nilichokiona mimi, sijui kwa mwalimu na kwa mtazamo wa watu wengine. Na pia Aziz Ki, nimekuuliza matendo mawili msimu mmoja. Wakati anafika alikuwa anapiga pasi kwenye njia za mpira, watu hakuna. Yaani yule hahitaji kunyanyua macho aangalie wewe uko wapi. Yeye anajua kwamba nikipata huu mpira kwa eneo nililokuwepo, winga atakuwa pale anapiga, kwa sababu yule kakulia kwenye mpira wa kufundishwa. Hahitaji kuletea mpira mguuni. Ndio maana wewe unaona anachukua mpira alafu anauliza mko wapi, mko wapi, kwa sababu haoni kwenye njia za mpira, hawaoni, ila anaona mtu anaenda kujikabisha kwa beki, anaenda kujikabisha kwa beki. So ni tofauti hata alivyokuwa na Asset. Ana Karim Konate, ana Clement Bin, ana Ura Aniset, nyuma yake Cloud Toseta Sinyon pamoja na Mohamed Zograna, kulia anacheza Atula Yao, kushoto Salifu Kulibali. Lazima atacheza vizuri tu, sababu wote wapo flexible kutembea kwenye njia. Wakiwa flexible kutembea kwenye njia ni rahisi zaidi kuwachezesha na kuweza kutoa kile kilicho bora. So mimi bado naamini kwamba Aziz Ki ni potential ambayo bado pengine hatujaamua tu kuiheshimu. Na kama mnasema ameshuka kiwango na magoli 9, sio kwa kwenye kiwango naye atapona pale. Nafikiri wanapambana tu na matarajio. Yeah.
Bwana NAZARETH UPETE amesema hivi, kama tunamuona Aziz Ki huyu kiwango kimecheza kidogo, kimesheki kidogo, ana goli 9. Aziz Ki akienda kwenye ubora wake kutakuwa na goli ngapi? Hilo ni swali lako wewe mwana michezo na mambo mengineyo. Narudia tena, mfuate kwenye mitandao ya kijamii NAZARETH UPETE, msikilize kwenye vipindi vya michezo vyote vya Radio Tanzania au TBC, utapata kusikia kila kitu ambacho kinajihi kwenye michezo, hususan mchezo pendwa, mchezo wa soka. Lakini kila mwisho wa wiki, katikati ya wiki pale inapotoka mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup, timu zetu za taifa zote zinapocheza mara kadha wa kadha, utaisikia sauti yake ikirindima kwenye ngome za masikio yako, kwenye ngoma za masikio yako. Simba wameenda hatua nyingine, NAZARETH UPETE nikuache na wewe uende kwenye majukumu ya kitaifa. Wamemtangaza raia kutoka nchini Uholanzi kuchukua na kwenda kwenye idara mpya kwenye klabu hiyo, kwenye maeneo ya kufanya scouting. Na kwa sababu nafemea neno la Kiswahili, nikitaka sema neno la Kiswahili mvumbua vipaji au sijui tutumie neno skatindo momo.
Sijui labda niseme kwa wale Kiswahili cha pwani ni kuhemea wachezaji.
Sema kwa Kiswahili. Na kitaka hicho hicho.
Huyu
Sio hiyo, kuhemea ni kutafuta, kuchakura chakura.
asante sana. Nilikuwa nataka hiyo ndio hadi hapo. Kwa sisi ambao wazazi wetu wanakwendaga mashambani au masokoni, naenda kuhemea, anakwenda mzazi kutafuta kitu kilicho kizuri na kukileta hapa.
Kutafuta.
Kwa hiyo Simba amepata idara nyeti, idara mpya ambayo inahusiana na kwenda kuhemea wachezaji kwenye maeneo yoyote au ya Tanzania na dunia nzima. Nataka uniambie huu
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.